Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na issue ambayo imetokea hivi karibuni tu. Ni kufuatia zile show ambazo amezitangaza DIAMOND Platnumz kwamba anakwenda kufanya show kule Marekani kwa mwezi wa 10, yani nazungumzia mwezi Oktoba. Sasa katika show hizo ambazo anazifanya DIAMOND kule Marekani, atakuwa na show mbili mwanzo kabisa mwa mwezi huo wa 10, ambapo kutakuwa na show moja atafanya Washington DC na nyingine hiyo itakuwa ni tarehe 8, na nyingine ataifanya kule Houston, Texas. Sasa kwa hii ya tarehe 8 mwezi wa 10 itakuwa ndo Washington DC, alafu tarehe 10, sorry, kuna tarehe 30 mwezi wa 10 ndo atakuwa kule Houston, Texas. Sasa hizo tarehe ni kwamba zimegongana na ile show ambayo ameifanya na show ambayo imepangwa kufanyika kule kule Marekani na mtu mzima anayekwenda kwa jina la BURNA BOY. So ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba kwa sasa hivi bwana, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri au wanaiwakilisha vizuri kabisa, wanaliwakilisha vizuri kabisa bara la Afrika ni BURNA BOY. Tunajua kabisa kwamba BURNA BOY bwana ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana kwa upande huu, na juzi tu hapa alifanya show pale United Kingdom, nazungumzia kule Uingereza, ambapo alijaza ule ukumbi mkubwa kabisa kuliko yote kwa pale Uingereza, ambao ukumbi huu unakwenda kwa jina la Oxygen Arena, ambapo ndani ya dakika 12 za mwanzo tiketi zote ziliuzwa. Ikumbukwe tu kwamba ukumbi ule bwana unaingiza watu zaidi ya watu 22,000 ili ujae. Kwa hiyo ni kwamba mtu mzima BURNA BOY bwana alijaza, na moja kati ya watu ambao wana heshima kubwa sana kwa upande huu hapa wa Afrika. Ameshafanya na watu wakubwa, ameshafanya production ya album yake ilifanywa na P Diddy, na pia vile vile BURNA BOY bwana ameshinda tunzo ya Grammy. Kumbuka tu kwamba ameshinda tunzo ya Grammy kama Best Album of the Year, International Best Album, ambapo alishinda BURNA BOY. Na pia vile vile kuna issue ambayo ilitokea pia kuhusiana na BURNA BOY, walikuwa katika kategori moja na mtu mzima DIAMOND Platnumz katika zile tunzo za BET, ambapo BURNA BOY bwana amechukua tunzo ile, DIAMOND alikosa tunzo hiyo. Sasa DIAMOND na BURNA BOY bwana wanakutana kule kule Marekani, na kitu kizuri au kibaya ni kwamba siku ya tarehe zimegongana. Kumbuka tu pia yeye mwenyewe pia HARMONIZE yupo kule kule Marekani, lakini yeye HARMONIZE upande huu hapa wa Houston, Texas ndio sehemu ambayo alianza kabisa kuperform, kwa sababu HARMONIZE alienda Houston mnamo tarehe za, yani katika show zake zile mbili za mwanzoni kabisa HARMONIZE ni kwamba ndio aliperform kule Houston. Kama unakumbuka vizuri ratiba ya show za HARMONIZE Konde Boy ni kwamba alisema, ni kwamba amesha perform katika majimbo mawili, ambapo jimbo la kwanza ni Ohio ambayo ilikuwa tarehe 4, alafu tarehe 5 akaperform Houston, Texas. Kwa hiyo kwa upande wa Texas, kwa upande wa Houston, Texas yeye HARMONIZE ameshamaliza, lakini kwa upande wa DIAMOND Houston, Texas ndio itakuwa show yake ya mwisho kabisa ambayo atamalizia mnamo mwezi wa 10 baada ya tour yake ya Marekani inavyoanza mwezi wa 10 tarehe 30 ndo atamalizia na Houston, Texas, ambayo siku hiyo inagongana na tarehe kulingana na ratiba ya mtu mzima BURNA BOY. The same thing na yeye pia BURNA BOY ana show Houston, Texas tarehe hiyo hiyo 30. Kwa hiyo DIAMOND na BURNA BOY wote wana show tarehe moja sehemu moja kule Marekani, yani wote wana show Marekani pale Houston, Texas, na itakuwa wote wana show tarehe 30 mwezi wa 10. Sasa watu wengi sana wanajiuliza kwamba je, ni nani atajaza? Je, hata wewe mwenyewe pia ukifikiria tu hapo kwa haraka haraka unahisi kwamba nani atajaza kati ya BURNA BOY na DIAMOND Platnumz, nani atajaza katika show yake huko Marekani Houston, Texas? Sasa watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza hilo, ukizingatia kwamba katika swala zima la tunzo ni kwamba BURNA BOY amechukua tunzo ambayo alikuwa akigombania na DIAMOND humo humo, yeye akachukua tunzo ile. Sasa je, kuhusiana na show itakuwaje? Sasa watu wengi sana wamekuwa wakijifikiria kuhusiana na swala hili, lakini ukilinganisha ni kwamba bei ya tiketi za DIAMOND iko chini. Sasa hatujajua bei za tiketi za mtu mzima BURNA BOY. Sasa kuna moja kati ya page hapa Tanzania zimeposti kuhusiana na hiyo issue, alafu akaandika kwamba bwana, Oktoba 30 hapo Marekani panaenda kunuka. DIAMOND na BURNA BOY wote wana show Oktoba 30 na sehemu ni moja, Houston, Texas.
Na United States of America. Sasa tusubiri tuone itakuwaje, nani atamfunika mwenzie. Na kwenye upande wa show BURNA BOY hamuwezi DIAMOND, tuwe tu wa kweli. Yani hiyo ni kitu ambacho katika vitu ambavyo DIAMOND ambavyo yeye mwenyewe anajivunia au anavitegemea katika mziki wake ni kwamba katika swala zima la performance yeye mwenyewe anajiamini kwamba yeye ni mmoja kati ya wasanii ambao wana perform sana upande huu hapa wa Afrika. Yani katika swala la performance bwana DIAMOND yuko vizuri. Yani ndio maana huwaga wanasema kwamba katika pesa ambayo analipwa almost nusu anaitumia kwa ajili ya kuinvest katika show, yani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba madansa wanavaa mziki na vitu vingine kama hivyo, yani ili mradi tu show iwe kali, kwa sababu yeye anategemea sana swala zima la performance. Na yeye mwenyewe alishawahi kusema kwamba hapa duniani yeye anawakubali watu wawili tu katika swala zima la kuperform. Alisema kwamba anamkubali sana Michael Jackson na pia vile vile anamkubali Beyonce, lakini wengine hao waliobaki wote akisimamishwa nao jukwaani anawakalisha. So hayo ndo alikuwa maneno ya DIAMOND Platnumz. Sasa tuone, je, ataweza kumkalisha mtu mzima BURNA BOY ambaye mwenyewe anajiita Giant, African Giant. Watu kwa hiyo wanasikilizia swala hilo, lakini pia vile vile watu wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusiana na hiyo situation. Kwa mfano hapa kuna baadhi ya comment watu wameweka kuhusiana na hii issue ya kwamba tarehe hizi kugongana na watu watakuwa wanaanza kufikiria au kufanya prediction kwamba show ipi itabamba zaidi na nani atajaza. Sasa kuna mtu hapa anaitwa Kevin Jafet Official anasema kwamba hapo ndio BURNA BOY atajua kwamba Mondi sio mtu mzuri hata kidogo kwa upande wa show. Chibuga Wana amesema kwamba bwana sasa unamlinganisha Utopolo na BURNA BOY, unaumwa wewe? Ameuliza hivyo. Jogwaro Konde amesema kwamba bwana, yani hapo huyo domo akae kwa kutulia. Kuna mtu amesema bwana DIAMOND kwa BURNA BOY. DIAMOND kwa BURNA BOY au mbona unaongea nonsense. BURNA BOY ndio kama kwao huko Marekani. BURNA BOY, kuna mtu hapa anaitwa Spencer underscore Dizo anasema kwamba bwana BURNA BOY ndo kwao huko, Mondi akalale mapema. Ehe. Kuna mtu mwingine anasema bwana, naona kweli nyinyi mmerogwa, amkeni usingizini, uwezi hiyo show ya DIAMOND itabuma, umati wote utaenda kwa BURNA BOY. Huyu anaitwa Mulano underscore champ. So comment ziko nyingi, ngoja niendelee kusomea hapa kama mbili tatu. Kuna mtu mwingine anasema kwenye upande wa show BURNA BOY hamuwezi Mondi, tuwe tu wa kweli. Kuna mtu mwingine hapa anasema huyu anaitwa Kamatra Bera anasema bwana hapo kweli kimeumana. Na mtu mwingine hapa amesema bwana huyu hapa anaitwa underscore Lukman amesema bwana sema Simba ana watu bwana, sio watafika 500,000. So hizo ni baadhi ya comment za wadau tofauti tofauti mitandaoni, na wewe pia kama mdau weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.